Kwa majina naitwa Spedito Lulandala, kwa majina maarufu naitwa Teacher Elia. Hapa Mafinga wamenizoea hivyo wazazi walio wengi, lakini sisi leo tupo hapa na watoto. Tupo na program moja inaitwa Kids Club. Tupo na watoto hapa tunacheza michezo mbalimbali, na nitoe wito kwa wazazi kwamba wazazi mlio wengi basi muweze kuwaleta watoto siku za likizo, wakati kipindi cha weekend kama siku za Jumamosi, siku za Jumapili kwa ajili ya kupata burudani mbalimbali mahali hapa. Na tupo walimu mbalimbali kutoka shule mbalimbali pia, na tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuwakuza vipaji, lakini pia kuwajengea umahiri, lakini pia kuwajengea tabia mbalimbali. Watoto wanajifunza vitu vingi kwa kupitia michezo. Na tukiachana na hivyo, lakini pia watoto hawa wanapata interaction. Wao wanaanza kufahamiana kwa kukutana katika shule mbalimbali. Na licha ya hivyo pia watoto hawa tunawafundisha umahiri wa kuweza kujifunza vitu mbalimbali, mfano kusoma, reading skills. Tunawapima uwezo wa kuweza kujifunza katika kusoma, na pia tunawafundisha namna ya kuweza kujiamini kwa kuwauliza maswali ya hapo na ya papo kwa hapo. Kwa mfano tunaita brainstorming. Hii ni kipindi ambacho kimeandaliwa na hao walimu wabunifu kama tangazo lilivyojieleza na tulivyo display kwenye mitandao yetu. Asante. Kuna umuhimu mkubwa sana kuweza kutambua vipaji vya watoto, kwa sababu bila kutambua vipaji vya watoto hatuwezi kujua kwamba mtoto huyu ndoto zake ni nini. Kwa sababu kuna umuhimu mkubwa sana. Kama mwalimu nina haja ya kuweza kujua kipaji mtoto alichokuwa nacho, ili mzazi aweze kumjengea future ya mtoto ndoto aliyokuwa nayo hapo mbeleni na iweze kumsaidia. Kwa kweli niwaambie wazazi wale ambao wanadhani kwamba hakuna umuhimu sana kwa watoto kukusanyika mahali fulani ili kwa ajili ya kuweza kujifunza, wajue kwamba kuna umuhimu sana watoto wao kuweza kukusanya mahali fulani au mahali husika ili walimu waweze kuwajengea umahiri ili watoto waweze kujifunza zaidi, kwa sababu kuna umuhimu sana watoto kuwakuza katika michezo. Michezo kama tunavyojua kwamba michezo pia ni ajira. Kwa hiyo watoto hao tukiwajenga mapema inaweza kuwasaidia pia kuweza kufika mbeleni. Na kuna watoto wengine hapa hata tukiwauliza unakuta kuna mtoto anakuwa na ndoto kwamba mimi natamani kuwa kama mchezaji labda niseme Mayele. Watoto wameshakuwa affected kabisa kwamba tayari wanaona hata vipindi nyumbani vinaonyeshwa kama Mayele, anajua, wanamuona kabisa anavyocheza. Kwa hiyo mtoto akikuwa na hiyo ndoto anaweza akafika mahali ambapo anastahili pia na anaweza kafanikiwa kwa kupitia michezo hiyo. Nadhani niombe tu ombi kwa serikali kwamba kwa upande wa viwanja iweze kutoa fursa kwa wananchi ili watu waweze kupata fursa ya kuweza kupata michezo, kwa sababu watu wengi wanatamani kuweza kupata michezo lakini wanakosa fursa au wanakosa mahali pa kuchezea. Kwa hiyo kama serikali ione haja ya kuweza kutoa maeneo kwa ajili ya kupata michezo pia.
Kwa majina naitwa Madam Edna Kifyasi, nafundisha shule ya Daum Daycare Nursery School. Michezo kwa watoto inamsaidia mtoto kuperform vizuri darasani, lakini pia inamjengea mtoto confidence, mtoto anakuwa anajiamini, lakini pia inasaidia akili yake inakuwa active muda wote. Ni moja ya faida ya michezo kwa watoto. Umuhimu wa kuzingatia lishe bora kwa watoto, kwanza inamsaidia mtoto kutopata magonjwa mara kwa mara. Kuna baadhi ya magonjwa mtoto hawezi kupata, akipata chakula bora anakuwa na afya njema, pia anaweza akaparticipate vizuri darasani. Ninashauri labda serikali iangalie zaidi kwenye mashule, kwa sababu watoto shuleni ndo wanakoanzia. Shuleni ndo kunakojulikana vipaji vya watoto. Kwa hiyo wangekuwa na wanapita kwenye mashule wanatengeneza clubs ambazo zitawasaidia watoto kujulikana vipaji vyao mbalimbali. Ndio.
Naitwa Faziluna Faiz Pez Mohamed Hamad. Nafurahi kwa sababu michezo inatupa nguvu na inatusaidia katika miili yetu.
Majina naitwa Catherine Yonael Mwajombe kutokea Kamador Primary School. Nipo darasa la 7. Michezo inasaidia kuimarisha afya zetu na kutusaidia tusipate magonjwa ya kila wakati. Ni kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya viwanja. Tunaiomba serikali tusaidie katika maboresho ya viwanja ili tuweze kujenga vipaji vyetu na kukuza afya zetu za mwili.